Sasa mdogo wangu, mimi ndo naishia hapa.
Abea. Ah, sawa shemeji akija utamwambia kwamba mimi nimeshaondoka.
Sawa, ukifika naomba msalimie shemeji. Ufike salama.
Poa, haina shida.
Usisahau kunijulisha.
Haya, poa, nikifika nitakwambia.
Sawa, ukifika tu nipigie simu.
Poa, nitakumisi.
Nitakumisi pia mdogo wangu.
Haya, mimi naenda.
Haya, ufike salama.
Bye. Sasa hivi.
Sara, habari yako?
Salama. Umenijuaje?
Usijali kuhusu yeye. Na maongezi nawe kidogo. Huko unapoenda sio salama sana kwa maisha yako. Nahitaji nikusaidie.
Sawa, asante, nashukuru.
Siku nyingine basi nitakujulisha, kwa sababu nafikiri mke wangu sio kurudi leo wala kesho. Nitakujulisha sababu nitakapokuwa
Vizuri.
mke wangu
Baba wa hovyo wewe.
nilikuwa namuelekeza, alikuwa anasema kuhusu maji.
Maji. Maji. Yaani maji mmeshikana mikono. Mna hivi sikutiana aibu, majirani wote wanaangalia nyinyi hapa nje kabisa mna relax.
Nasikia.
Sasa majirani wao wanahusika nini?
Yaani vipi?
Majirani wewe tena usinijibu wewe.
Niache wewe vipi wewe?
Ngoja.
Kumbuka wewe ni mume wangu.
Kaona mume wako kwamba mume wako kaona kwamba haumridhishi ndio maana akaja kwangu.
So wala ni mume kanioa kabisa, unaelewa?
Upo bibi?
Afu huyu ananijibu shoga, unajua huyu.
Ngoja nikuelekeze sasa nilivyokuwa.
Wewe unamtaja unisikilize.
Unakuwa
Hapana, nataka
Wewe
unamridhisha sasa unakuja kwangu.
nikuelekeze.
unaambia wewe.
Nataka nikuelekeze. Ngoja. Ngoja basi.
Wewe.
Ngoja basi wangu kwanza, ngoja nikuelekeze.
Wewe. Wewe unajua uchungu wa
Wewe vipi wewe?
Ngoja nikuelekeze.
mume wewe?
Mchungu wa mume gani?
Unajua uchungu wa mume?
Wa mume gani?
Ngoja mama yangu wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Sara. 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 Jamila, nahisi watakuwa wamekufa. Lakini hebu nenda nyumbani, sawa? Nitakujulisha, sawa? Usimwambie mtu, sawa? Sawa mke wangu. Sara. Sara.
Kwa ndo hivyo bwana, utawasalimia maana mimi bado sijapata muda. Nikipata muda mzuri pia nitawatembelea.
Haya bwana, wewe tena baba cha uzululaji.
Mimi wewe tena.
Wewe unaongea na nani?
Mimi siwezi kuzurura.
Taarifa zako nitazipata.
Kwa nani?
Sikwambii, unataka nikwambie ili kusudi ufanyaje?
Sasa nijue jamani. Nani kwamba nani atatoa taarifa zangu?
Ah. Na siwezi kukwambia nani atakayonipa hizo taarifa. Ila tu uwahi kuwa unarudi nyumbani.
Hamna shida, maana hapo wenyewe inabidi kwa niende nyumbani, kuna mambo nikachukua afu nipande kwa yule mzee kule juu. Nikamalizie malizie alafu nitakupigia. Hamna, mimi sizururi sana. Unajua kutafuta riziki tu.
Taarifa zako nitazipata.
Wapi huko?
Popote tu, ila mimi sikwambii kama nimeacha wapi. Kwa hiyo unawahi kurudi nyumbani.
Nawahi mpelelezi wangu.
Ole wako. Mpelelezi.
Safari njema.
We Jamila. Jamila, njoo hapa.
Be.
Simama hapa. We vipi?
Hamna kitu.
Una shida gani? Afu wewe sikia, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi nakujua mwanzo mwisho. Haya, sema una shida gani?
Na mawazo yangu.
Haya, mwanzo wako ndio usiniambie mimi.
Kwani kila kitu mpaka ujue?
Kwanza umetoka wapi? Niambie umetoka wapi? Na una shida gani?
Mimi sina shida, nishakwambia mimi nina mawazo yangu tu.
We, kaa kimya. Okay.
Hamna kitu.
Oh, kama vipi basi fresh kimpango wako. Si hamna kitu. Si ndio?
Dada, samani, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Hapana, sio sana.
Sawa, na huku unaenda?
Nenda hapo kati mara moja.
Hapo unaenda hapo mbele.
Eh.
Sawa, samani dada. Hivi naweza nikapata namba yako ya simu?
Usijali.
Nitashukuru. Nenda nyota yako. Nani nikusema?
Sonia.
Sonia. Asante dada.
Sala. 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 Sala, mbona unanieleleza mama? Sala, mbona unanitafutia matatizo mama? Si bahati mbaya tu. Sala, mama anatokeaga tu mbona? Sala, mama mbona anatokeaga tu, si bahati mbaya tu. Sala, amka basi. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, Sala, haki ya Mungu, sirudi tena. Amka mama, amka basi jamani. Nabaki na nani Sala? Sala, mimi si nitaenda jela mama. Sala, mimi nitaenda jela mama. Sala, angalia umri nilokuwa nao afu nifungwa, nafikiri unafikiri mimi nafanyaje? Sala.
Amka basi, sirudi tena mimi. Sirudi tena, haki ya Mungu, sirudi tena Sara. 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 Ah. Sara, Sara, Sara. Sara, amka basi. Amka nikwambie kitu eh? Sara, amka basi. Sara, mimi nitafanyaje unavyofikiri? Sasa Sara, mimi ndugu zako nitaambia nini? Sara, mimi dada yako Sabina nitamwambia nini Sara? Unafikiri sasa mimi nitafanyaje sasa? Amka basi, nione hata huruma mwenzio. Nione hata huruma mama. Sara, Sara. Sara, Sara, Sara. Sara. Nafikiri umepona ndugu yangu.
Ah.
Vipi?
Sio kwema kabisa kiukweli.
Shida nini?
Na tatizo kubwa limenikuta ndugu yangu. Yaani kubwa. Nikwambia tatizo ni tatizo kweli. Yaani sielewi hapa kwamba nitakuwepo hapa duniani au nitakuwepo wapi.
Tatizo gani sasa hilo?
Kiukweli huu mguu ninavyokuona nilikuwa nakuja kwako ndugu yangu. Tafadhali naomba tuende nyumbani ukanisaidie kaka. Kanisaidie ndugu yangu.
Kuna majanga gani kwanza?
Ukienda kule utajua ndugu yangu. Hapa sio sehemu ya kuhadisia. Maana sijui nani yupo wapi na nani amejificha wapi. Huwezi jua.
Tuwai basi.
Wewe una shida gani? Una shida? Afu ujue mimi na siku nyingi sikuelewi. Toka siku ile umekuja chwa. Leo pia naamka ndani sikuelewi kabisa yani. Tena sikuelewi. Haya, unasumbuliwa na nini?
Hamna kitu ambacho kinanisumbua. Kama ningekuwa na shida si ningekwambia.
Na usio. Yaani kumbe hizi zinazoendelea mtaani ni za kweli. Sasa ndio nishaanza kupata picha.
Nini kinaendelea mtaani?
Wewe una nini na Sultani? Unashtuka. Una nini na Sultani?
Sultani? Sina kitu naye.
Ah. Ah. Poa. Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Porini simba, nyumbani baba, angani igo. Mimi nakujua wewe. Mimi nakujua. Unaelewa? Lakini kaa ukijua akili za wanawake 100 zinazidiwa na mlevi wa pombe huyo mmoja.
Yaani ukusanye wanawake 100, afu mtafute mlevi wa pombe anaye kunywa pombe pale pale, analala pale pale, anajikojolea pale pale, anawazidi akili. Kwa hiyo wewe baki na usiri wako.
Yaani mume wangu bwana. Asa mbona unapenda kusikiza maneno ya watu?
Wewe si msiri.
Mimi nishakwambia sina kitu naye huyo sultani. Mimi nakupenda wewe tu mume wangu jamani. Mbona unakuwa hivyo?
Baridi. Wewe tuishi humo humo. Wewe si unanipenda mimi? Tuishi humo humo.
Sasa ndugu yangu, unaniambia nyumbani kuna matatizo, kuna shida. Shida yenyewe ndio hii, shemeji amelala hapa.
Hapana Yohana ndugu yangu. Nikwambia kwamba tukifika nitakwambia kila kitu. Yaani kwamba nikwambie. Mke wangu leo amenifumania. Amenifumania. Sasa alivyokuja kanikuta na yule mwanamke wangu yule Jamila. Kwa katika purukushani mke wangu mimi nimeamulia tu. Mimi hapa mimi hapa nipo katika kuamulia tu. Wala hata sikumsukumiza. Nimeamulia tu. Sasa kipindi naamulia ndio kajigonga. Sasa alivyojigonga, unasikia Yohana? Alivyojigonga. Umenisikia lakini? Kipindi amejigonga, sasa pumzi kawa haitoki na moyo wake tena udundi.
Ndio.
Yohana nisaidie, kichwa kimestaki, sielewi.
Wakati mnagombana, nani aliwaona?
Amna mtu mwingine, yule nani yule mwanamke wangu Jamila, yule ndo ameona. Sababu sisi tulikuwa watatu, mimi na huyu hapa na Jamila.
Huyu mtu amekufa ujue.
Yohana amekufa. Yohana, ngoja. Yohana, mwangalie tena. Mwangalie tena tafadhali. Naomba mwangalie tena Yohana.
Ili swala ukililetea mzaa unafungwa. Nisikilize. Itabidi tuvute subira. Tusubiri mpaka jioni. Kama hajaamka itabidi tukamzike.
Sasa kuna msikaji wawili Yohana. Mama yake je? Dada yake Sabrina itakuwaje? Nisikize sasa, nisikize Yohana. Tuwapigie simu. Umeona? Tuwapigie simu tumwambie anaumwa tumbo la ghafla. Au kichomi, si ndio? Itakuwa kichomi. Au kichwa cha ghafla. Hiyo kichwa nzuri hiyo, kichwa cha ghafla. Au Yohana, au amevaa viatu virefu, ameteleza, amejigonga. Tumwambie hivyo. Hiyo tumwambie hivyo. Au.
Hivi umeona polisi hawana akili, si ndio? Ushachanganyikiwa. Sasa hapa cha msingi cha kufanya tusubirie giza liingie. Mpaka ikifika usiku hajaamka tunaenda kuzika.
Sawa Yohana, sawa.
Ah, ndugu yangu.
Waje.
Poa, vipi?
Kama kaa. Kaa hapa. Nafikiria mpaka nafika kipindi nakuwa kama kichwa changu kinakuwa kizito hivi.
Ndio.
Wajua tulioenda kumfukia yule sio mzoga yule. Yule ni binadamu na sio mbwa yule wala sio paka. Yule ni binadamu. Sasa atafakari Endapo ndugu zake wakaanza kumuulizia sasa, nitawajibu nini? Unajua tulienda kumzika yule sio mzoga. Sio mzoga wa aina yoyote yani. Ule ile sio paka wala sio mbwa wala sio kiumbe chochote ambacho kingine, yule ni binadamu ndugu yangu.
Sasa Sultani ndugu yangu, mbona mambo mengine unafanya kama mtoto mdogo? Kwa sababu yule binti tumeshaenda tumeshamzika, tumepoteza ushahidi. Sasa bali ya familia yake kuja kuulizia, sijui kuja nikufanyeje, inatokea wapi? Wanajua umemfanya nini? Hawajui. Na la kujitetea unalo, unawaambia tu kwangu hajafika, watakupeleka wapi? Lakini na unavokaa hivyo kwa mawazo muda mrefu itakuletea matatizo, kwa sababu tayari watu wataanza kukushuku vibaya, na wakianza kukushuku vibaya tu tatizo hilo.
Ni kweli ndugu yangu, kweli ni kweli unachosema kwamba hakuna mtu anayejua unachosema ni kweli, lakini da, yani bado naumiza kichwa kiukweli, yani bado
Sasa hivi nikuulize swali, kati ya wewe na mimi nani anatakiwa na mawazo? Kwa sababu mimi nimeingilia tatizo sio langu, ila najua wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Je, fikiria ndugu zake wakija kufahamu na mimi nimehusika kwenda kumzika yule, inakuwaje kwa upande wangu? Jikaze mzee, huo ndo wanaume.
da. Sasa familia yake kija kiniuliza na mjibu vipi?
Sijui, kwa sababu unaweza kumjibu kwangu hajafika, atakufanya nini?
Ni kweli kwa sababu hawajui kwamba hawajui kama karudi, si ndio? Basi sawa ndugu yangu, nitajitahidi kaka.
Fresh. Oh, fanya hivyo.
Hapa wapi? Na wewe ni nani?
Usijali. Utafika muda utanifahamu. Unakumbuka kilichotokea?
Ndio nakumbuka. Nakumbuka mara mwisho niligombana na mume wangu baada ya kumfumania.
Sasa nisikilize kwa makini. Mumeo sio mtu mzuri kwako. Alichokifanya juu yako mpaka kuchukua maamuzi ya kukuzika. Lakini hakufahamu kwamba ulikuwa bado unaishi. Hivyo mimi nikusaidia kurudisha. Na utaendelea kuwa na mimi mpaka ukweli utakapojulikana juu ya maovu ya mumeo.
Hayo maovu yake yatajulikana vipi?
Kuhusu hilo niachie mimi. Nitajua cha kufanya.
Jamila, karibu hapa, amani tu. Karibu.
Asante. Umefikia hapo kwenye lile jambo?
Kiukweli kwamba baada ya kutuacha siku ile, tulichokuwa tunakifikiria ndicho kilichotokea. Sara amefariki.
Ame?
Amefariki.
Baada ya kuona matatizo ikanibidi nikamfuate Yohana. Kwa hiyo tulishauriana na Yohana. Kiukweli siwezi kusema Sara tumemzika. Sara tumemfikia tu. Sara tumemfikia. Kwa baada ya hapo ndo kama unavyoniona. Hakuna ndugu yake yote anayefahamu. Hakuna jirani yoyote anayefahamu hapa kwamba Sara yupo wapi. Bali siri nafahamu mimi, Yohana na wewe tu. Kwa hiyo ninachokushauri kwa sasa, utoe moyo wa kike, uweke moyo wa kiume. Uweke moyo wa kiume kwamba
Sawa.
ibaki kwa siri.
Sawa, mimi nimekuelewa. Alafu mimi kuna jambo nataka nikwambie kwamba mume wangu mimi kashajua kila kitu baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu tuachane.
Nasemaje?
Naomba tuachane.
Jamila, unanisemeshaje? Jamila, una huruma? Eh? Umetafakari kabla ya kuongea? Wewe mume wako Hansi yupo, lakini mimi mke wangu amefariki, na unafahamu hilo eh? Mke wangu amefariki, unafahamu hilo? Wewe mume wako unamuona, mimi mke wangu simuoni. Unaniambia tuachane, na wakati wewe kwa sasa ndo faraja yangu. Jamila, unanisemeshaje? Sikuelewi, sikuelewi hata kidogo, na hili swala sitaki.
Mimi ndio nishakwambia, mimi nataka tuachane, mume wangu kashajua. Sio ngoja kanivunjia bure ndoa yangu.
Jamila, Jamila.
Jamila. Jamila. Jamila.
Abe.
Mke wangu mimi na wazo. Ila mimi katika hili sidhani kama utaniangusha, maana ni mtu ambaye ninayekuamini sana na kukubali sana. Mimi huko nakofanya kazi japo napata shilingi 5,000 kwa kutwa. Hiyo shilingi 5,000 ni kubwa sana. Sawa? Tutumie shilingi 2,000, 3,000 inayobaki tuiweke ndani ya siku 30. Tutapata shilingi ngapi? 90,000. Sawa.
Bwana niache bwana.
Hiyo shilingi 90,000. Sawa? Usimame kama mama wa nyumbani, sawa? Uingie mtaani ufanye biashara yoyote ile, usikae kama golikipa. Kuna muda mimi naumia, haya naenda kazini, narudi na shilingi 5,000 tunaitumia yote. Na kesho asubuhi naamka naenda kazini tena, inaniumiza. Kwa hiyo tukishapata shilingi 90,000 hiyo, hatutakula matembele tena, tutabadilisha mboga. Hata ikitokea siku umeumwa wewe nimeumwa, unajua si binadamu ni mabichi kama mboga za majani unavyoziona hivi. Nimeumwa mimi, umeumwa wewe. Itatusaidia.
Odi. Karibu. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Wema. Dada, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Usijali, si unajua tena nyie mkikutana ndio hivyo. Nyie nendeni tu mkazungumze.
Sasa dada yangu, nimekuleta hapa mimi na mazungumzo na wewe. Mazungumzo yenyewe ndio haya kuhusu shemeji yako.
Kafanyaje?
Yaani sasa hivi yani hata simuelewi.
Umuelewi kivipi? Atoe hela matumizi au anakupiga?
Bado angekuwa ananipiga. Matatizo yenyewe sasa, ikishafika usiku kwenye ile tendo la ndoa.
Kwani hayo matatizo yameanza muda gani?
Tangia nilivyorudi kutoka safari, Lakini hapo mwanzo alikuwa ni vizuri tu.
Unajua kwa sababu wewe umekaa kule ni muda mrefu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa alikuwa na mawazo, stress nyingi. Na ndio maana imepelekea kuwa hivyo. Kwa hiyo usijali, yani wewe kaka atakuwa sawa.
Lakini sasa mawazo, mawazo kila siku.
Ndugu wangu. Wewe umerudi juzi juzi tu hapa jamani. Eh? Hayo mawazo mtu itakuwa yameshamuondoka jamani siku mbili tu.
Lakini mimi nimeshachoka kwa kweli. Kama kuvumilia mimi nitashindwa.
Basi kaa kwanza kidogo. Utafuta muda. Ukiona bado tatizo lake, mtazunguka hata upande wa pili.
Upande wa pili upi?
Mtaenda kwa mtaalamu, mkaelezee shida zenu.
Tajaribu kumshauri kama atakubali, lakini sasa du.
Vumilia mdogo wangu, hayo ndo maisha ya ndoa. Haya, ukimwacha huyo mume wako utaenda kukaa sawa nyumbani papo. Haya ndo kwanza kuzurura mitaani huko. Naenda leo kwa Fatuma, kwa shoga yangu Aisha. Unaenda huko unakaa we. Watu mwisho wa siku hawakuja kukuangalia vibaya. Wanaanza kukuambia kwamba we malaya, umeachana na mume wako kwa ajili ya kudangadanga. Tulia na mume wako mdogo wangu. Oh. Watu sasa hivi wenzao wanalilia ndoa.
Sawa, ila mimi ya kwangu ndo hayo, lakini du, uzalendo mimi utanishinda kwa kweli.
Wewe mvumilie tu na wewe. Mbona haya matatizo yenyewe tu ya kupita haya mdogo wangu? Haya, twende.
Bwana, mimi nimekuita ndugu yangu.
Ndio.
Kupiga simu kuna kitu nataka nikwambie. Nafikiri unajua kwamba nikiwa na tatizo ndugu yangu lazima nikujulishe.
Ndio.
Maana sina rafiki wengine zaidi yako. Jamila kaja hapa. Baada ya kuja ameniambia eti mimi na yeye tuachane.
Mwachane?
Tuachane. Ila wasiwasi wangu sio mapenzi, hapana. Nafikiri unanijua ndugu yangu, waga siangalii sana humo. Wapo kama wote.
Ndio.
Ila wasiwasi wangu juu ya swala letu ama swala langu la mimi na mke wangu, matukio yote yaliyotendeka hapa, tulichokifanya mimi na wewe, yote yeye anajua. Sasa inakuwaje? Kwa sababu amesema tuachane na tusiwasiliane kwa lolote lile, eti kwa kuhofia ndoa yake. Ina maana hiyo ndoa yake, kipindi ambacho nipo mimi na yeye kwenye mahusiano, mume wake hajui, kwa sababu sioni siri ya mtaa mzima huu. Kila mtu anajua kwamba mimi nipo na Jamila, mtaa wote unafahamu kwamba mimi niko na Jamila. Sasa leo hii ndo mume wake anajua, eh? Leo hii ndo mume wake ajue.
Hilo tatizo ndugu yangu.
Kiukweli amenipa mkanganyiko katika kichwa changu, yaani kavuruga kavuruga kabisa ubongo wangu.
Sultani, hilo tatizo. Ila na wazo.
Wazo Yes. Hiyo idea nzuri ndugu yangu. Da. Aisee, umenipa tumaini jipya.
Yaani tukifuatisha hiyo njia tunafanikiwa.
Ah, ni kweli, ni kweli. Inaonekana yani kama njia iko nyeupe kabisa. Basi nafurahi sana ndugu yangu.
Ndio.
Hakika hiyo ni wazo zuri. Hebu tulifanyie kazi.
Basi haina shida. Kuhusu hilo swala limeisha kabisa.
Sawa ndugu yangu. Basi mimi nashukuru ndugu yangu. Nashukuru sana. Najua nimekutoa kwenye kazi. Haina shida, mimi nipo ndugu yangu. Kaendelee na majukumu yako.
Basi sawa, wacha mimi niwahi.
Aya, aya ndugu yangu. Yona. Sawa ndugu yangu.
Halo.
Shem.
Habari?
Salama kwema?
Salama, za kwako? Nimekupigia simu, nilikuwa namuulizia Sara. Ni siku ya tatu sasa toka aondoke hapa afu hajanijulisha kama amefika salama.
Sara? Ah. Kwani kwa kashatoka?
Atakuwa wapi sasa? Kama huko hayupo na huko hayupo, atakuwa ameelekea wapi?
Ah, mimi hajafika shemeji yangu, hajafika.
Ni siku ya tatu sasa toka aondoke hapa afu hajanijulisha kama amefika salama.
Siku ya tatu? Ah, huko hajafika kiukweli. Ndio. Ah, hajafika.
Mtihani huo. Basi tutazidi kuwasiliana, tujue nini cha kufanya.
Ah, sawa sawa. Sawa shemeji. Aya. Aya. Ah, Jamila. Ah, samahani. Jamila. Nimekuona tangu kule, kamua nikufate ili tuzungumze Jamila. Jamila, hebu badilisha tafadhali maamuzi yako. Bado nakupenda. Eh? Alafu jua kabisa mimi na wewe tumezoeana Jamila. Mimi naweza nikasema kwamba tumezoeana kuliko hata mke wangu, kwa sababu muda mwingi nakuwa na wewe. Hebu tafakari tafadhali. Eh? Hebu angalia jinsi gani mimi ninavyoumia juu yako. Angalia mtu mzima. Eh? Macho yangu yanaonyesha hisia gani juu yako. Jamila, umejaa katika kilindi cha moyo wangu. Moyo wangu unazungumza juu ya mapenzi yangu kwako. Jamila, nakufananisha na mwezi mpevu ung'aao angani. Jamila, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Eh? Nakupenda sana Jamila.
Salama, karibu.
Asante za kwako.
Salama tu.
Mimi naona nimefika hapa hakuna mtu.
Bwana. Najua tena tumeenda kunyoosha nyoosha miguu kidogo.
Oh.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Za huko utokako?
Salama. Habari za masiku?
Namshukuru Mungu, habari za huko utokako?
Salama, namshukuru Mungu.
Ndio shemeji.
Shemeji yangu nimekuja hapa. Baada ya kuniambia kwamba mdogo wangu hajafika huku, nimepata wasiwasi.
Sasa shemeji, hapo ndo unaponishangaza mimi. Wasiwasi na nini na wakati yule ni mtu mzima?
Mtu mzima lakini ni mkeo yule.
Sawa, sawa ni mke wangu, sikatai. Mimi ameniomba ruksa kwamba anakuja nyumbani kwako. Kumbe nyumbani kwako katoka na kwangu hajafika. Wewe unafikiri hapa tunafanyaje? Na ikiwa yeye ni mtu mzima tayari.
Wewe kama mume wake ulikuwa unatakiwa ufanye jukumu la kumtafuta.
Sasa shemeji yangu, mimi namtafutia wapi? Kwa sababu sina pa kumtafutia ikiwa kwamba yeye anajua kabisa kwamba angetoka kule angerudi nyumbani kwake. Sasa mimi namtafutia wapi?
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hapo ndo sijui kiukweli. Hapo ndo sijui.
Nazidi kupata mashaka.
Shemeji yangu, ni kweli kwa sababu kupotelewa na mdogo wako lazima upate mashaka, lakini mi naomba usiwe na pressure kwa sababu kama nilivyokuambia yule ni mtu mzima, anajua anachokifanya, sio katoto kale.
Sawa, ni mtu mzima, lakini unapata wapi ujasiri kwa dunia leo jinsi ilivyo?
Sasa sawa sawa, ni kweli lazima mimi mwenyewe napata mashaka, si kana kwamba nimefurahi, napata mashaka kwamba sijui mke wangu yupo wapi, lakini mimi nafanyaje ikiwa ameniaga anakuja kwako na kwako kumbe ameshatoka na kwake hajafika. Mimi nafanyaje shemeji yangu?
Sawa, nisikilize. Mimi nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa ili tujue tunafanyaje kuhusu mdogo wangu.
Hapa nyumbani kwangu?
Ndivyo.
Sawa. Sawa shemeji. Sawa shemeji. Sawa tu, sawa tu. Hapa nyumbani kwako bwana. Karibu sana shemeji yangu.
Asante.
Karibu.
Nakaa na tafakari hapa juu ya huyo Sara. Natafakari, unajiuliza imeenda wapi? Na siku hii ya nne sasa.
Unatafakari ameenda wapi wakati umekaa tu umetulia?
Sasa shemeji, wewe unavyofikiri mimi nifanyeje? Kwamba nitaenda kumtafutia wapi? Ikiwa ninajua kabisa kwamba yeye ni mtu mzima, fikiri naenda kumtafutia wapi?
Unaenda kumtafutia wapi?
Ndio maana nimekaa hapa na tafakari.
Yaani umeshindwa kuchukua hatua yoyote.
Hatua gani sasa?
Kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa.
Polisi?
Ndivyo.
Sasa shemeji, sisi hatuna uhakika kwamba yule ameenda wapi.
Una maana gani kusema huna uhakika?
Eh? Labda amenichiti, ameenda kunichiti huko. Mimi nianze kuhangaika polisi tena.
Ukuchiti
Sasa polisi tukafanya nini? Kwa sababu ili swala ujue hatuna uhakika kwamba huyu mtu fresh kama kawa.
salama.
Niambie ndugu yangu. Hapo hapo. Ngoja naongea na mgeni shemeji kidogo.
Sawa.
Ila yule ni mtu mzima, usifikirie swala la polisi. Yule ni mtu mzima. Utajuaje?
Wenda kaongea na mgeni lakini polisi lazima unatakiwa ukatoe taarifa bwana.
Labda kaenda kunichiti huko. Yule atakuwa kaenda kunichiti, mimi nakata kwa kunichiti.
Kukuchiti siku zote tatu hizo, hajui kama ni mke wa mtu.
Ndugu yangu, siku hizi watu wanajisahau. Wanajisahau kabisa kwamba hao ni wake za watu.
Sawa, nenda kaongee na mgeni.
Nipange.
Nisikilize sasa. Toka tulipomfungia yule demu ujue muda umepita. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wakati natoka zangu huku na kuja hivi kuna mazingira niliyaseti.
Mazingira gani?
Nimeshaweka mazingira fresh ya kamba.
Kamba?
Kamba.
Ya nini tena?
Yule demu atakuwa tumnyonge.
Mama du. Mama. Ha! Wewe. Mama, umefanya maamuzi mazito kiasi hicho. Wewe uogopi?
Oa, sikia. Tusilete mzaa mwanangu kwenye hili janga. Sijui umenielewa? Nisikilize. Yule demu tunaenda tunampiga kitanzi, anaonekana kajinyonga yeye.
Sawa, sawa ndugu yangu. Mimi sikatai, lakini maamuzi uliofanya ni mazito kiasi. Unajua bado msala wetu bado hujaisha. Sawa? Kwa ajili ya yule nani? Ya Sara. Lakini tena unaweza kuleta tena mabalaa lingine. Ile si balaa lingine rafiki yangu kwenda kumuua mtu, roho ya mtu ujue hiyo.
Oa babu, kuwa na maamuzi ya kiume.
Sawa, sawa. Basi sawa, twende.
Kwa kama kuna mazingira hapo aga tu chomoke.
Shem, basi nakuja sasa hivi. Mbona kuna kazi naenda kumalizia kufanya kidogo.
Sawa. Sawa.
Poa, karibu tupo.
Sasa mbona kama na mawazo mengi?
Bwana, umeanza mambo yako. Sasa sipo sawa vipi wakati unaona niko sawa kabisa?
Unajua mtu ukiwa upo sawa na upo sawa unajulikana, kwa sababu nishakuzoea na kuona kwenye hali fulani, ila leo kama umejaa na mawazo yani.
Hamna, si unajua mdogo wangu ukiwa na maisha, ukiwa na mwanamke, matumizi yenyewe kuna muda mwingine yanatupeleka mputa mputa hadi paka unawaza kodi ya meza uelewi, cha jioni uelewi. Kwa kuna muda mwingine unashika tu shavu hivi unalamba tu mdomo wenyewe. Njaa inauma mzee. Sio poa.
Unajua usizunguke, mimi kuna kitu nakijua. Bwana, mke wako nimemkuta na Sultani kisimani pale. Na ulivyoshika nguo ni uthibitisho tosha, kwa sababu nguo nimeona yuko nayo mke wako. Umeona? Nimemkuta kisimani pale kasimama Sultani na mke wako. Ila mimi sikufuatilia wanaongea nini. Nimeona tu pale nikapita zangu. Kwa bwana, hiyo taarifa nimekuletea.
Sitaki nije nisikie umenitaja kwa mtu kwamba nimekuletea kitu kama hiki. Yaani mimi usinihusishe kwenye mambo mengine. Mimi nimekuja tu taarifa.
Mimi nashukuru sana mdogo wangu. Mimi nashukuru.
Ni hivyo tu. Na sijakaa makubwa hapo. Sitaki kesi. Nimekuletea hiyo ni faida yako.
Wewe nenda niachie hivi, nitalimaliza mimi mwenyewe.
Haina shida, haina shida. Ni hayo tu.
Wewe tulimfungia hapa.
Ninashindwa kuelewa. Ina maana wakati tunamfunga kuna mtu alituona au?
Sina uhakika. Lakini tulikaza vizuri tu kamba. Anawezaje kujifungua?
Huyu kajifungua. Na kama kajifungua ana sehemu nyingine ya kuenda, atakuwepo kwenye mji huu.
Yule ni mtoto wa kike Yohana. Atajifunguaje sasa?
Mimi kazi yangu sijaanza leo, najua. Muona kamba zijakatwa hizi. Wazo lipo. Huu muda uliokuwepo sasa hivi tulobakia nao, twende tukamtafute.
Kama hivyo katoka, lazima atakinukisha tu. Lazima ataongea ukweli wote. Ina maana lazima tutakuwa tunatafutwa na polisi sasa.
Hakuna kucheka naye, hakuna kumfunga tena. Hakikisha ya oya, huruma sio malezi mzee.
Unamuua? Aiona roho mbaya wewe. Ah, una roho mbaya sana. Sawa.
Hey. Brother. Mna maswali haya? Mke wako hakutoshi. Naongea na wewe.
Unamaanisha nini?
Mke wangu yuko wapi? Sultani, taarifa zako zote ninazo. Kwa mara ya mwisho ulikuwa na mke wangu kisimani. Nimefuatilia mpaka kisimani, nimekuta ndoo pamoja na nguo. Umempeleka wapi mke wangu? Unajua alipo mke wangu?
Yohana, unamuelewa huyu?
Brother, mke wangu nimeoa kwa uchungu. Mali nimetafuta kwa jasho, usinifanye nikamtumia kwa jasho. Muogope sana mtu muongeaji siku akija kuamua kunyamaza kuongea, na muogope mtu mkimya akiamua kuongea. Nataka mke wangu.
Dada. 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 Usipate tabu kunitafuta dada yangu. Ukweli wote kuhusu mimi anao shemeji yako Sultani. Yeye ndo anayejua kila kitu kuhusu mimi. Wala usihangaike kunitafuta sehemu yoyote ile. Mtafute Sultani na umuulize kuhusu mimi, yeye ndo anayejua.
Shem, shem, shem.
Vipi shemeji yangu?
Shem la dunia.
Shemeji.
Ah. Naona umetulia mwenyewe.
Vipi kuhusu mrejesho?
Mrejesho?
Ndivyo.
Mrejesho kuhusu nini tena?
Kuhusu Sara.
Ah. Mimi si nikwambia tunaenda zangu kuna kazi naenda kufanya, kwa hiyo sikwenda kumtafuta Sara kiukweli. Alafu kama ninavyokuambia shemeji yangu kwamba Sara yupo.
Sikiliza nikwambie.
Sara yupo shemeji yangu. Sara ni mtu mzima, narudia tena mara nimeongea zaidi ya mara elfu.
Naomba unisikilize kwa makini shemeji. Mimi nimeota kwamba wewe unafahamu kila kitu kuhusu Sara. Sara kanijia ndotoni, kaniambia wewe ndo unafahamu kila kitu kuhusu yeye.
Unasadiki ndoto. Sikia, ile ni ndoto. Elewa? Ile ni ndoto shemeji yangu. Ndoto unaweza kuambiwa haya, uko polini unakimbizwa na simba. Ah, kuna simba huku polini. Hizo ni ndoto. Ndoto usifanye ndoto kama kweli. Ndoto ni fikra. Fikra ambazo unazofikiria muda mwingi. Shemeji yangu, wewe unafikiria mchana kuhusu Sara, unafikiria usiku kuhusu Sara, unafikiria asubuhi kuhusu Sara. Kwa hiyo lazima wote
Sikiliza nikwambie, usizunguke sana. Ninachohitaji ni kuhusu kweli. Hata siku ya kwanza tunapoongelea kuhusu swala la Sara, ulishtuka sana.
mio
Na nikisema kuhusu swala la polisi, unasita. Kwa nini?
wewe leo hii uende polisi, una uhakika gani kwamba Sara yupo wapi?
Tukatoa taarifa tumepotelewa na mtu, kama jambo baya je limemkuta.
Sasa shemeji yangu, mtu mzima ukatoa taarifa polisi, yule mtoto utasema haya katekwa, labda wanaitaga si huku wewe si Noa sijui mtoto ananyakuliwa anaingizwa kwenye Noa, haya na yule pale Sara na ukubwa ule, au kwa sababu ya wembamba ndio useme kwamba ataingizwa katika Noa?
Sikiliza nikwambie.
Yule ni mtu mzima, labda ananichepukia huko, acha afanye starehe zake, akichoka atarudi hapo nyumbani kwake bwana. Eti utanichukulia hatua? Utanichukulia hatua kwa mfumo gani? Nisikilize shemeji yangu, nisikilize shemeji yangu, tena unisikilize kwa makini.
Ungeenda kutoa taarifa polisi.
Mimi ndo ningetakiwa nikakushtaki wewe kwa sababu huyu kaniaga mimi kaenda kwako wewe. Umeelewa? Mimi yule pale sio hawala, yule ni mke halali wa ndoa, nimepiga goti, nimetoa ng'ombe 7. Yule pale ni mke wangu halali. Sikiliza nikwambie,
Sikiliza, wewe unatoa maneno makali kuficha ukweli, ila tambua ukweli mimi nitaufahamu, na nitakapoufahamu ukweli sitokuja kwa sura hii.
sifahamu ukweli wala sijui ukweli, ila ninachokiamini Sara yupo na atarudi, kwa sababu hapa nyumbani kwake. Siwezi nikakaa nikamhangaikia mtu mzima mimi.
Wewe unafahamu ukweli wote, sema hutaki kusema tu.
Yaani mimi nikaa nimhangaikia mtu mzima? Nimhangaikia mtu mzima mimi? Si ujinga huo. Mimi ndo ningetakiwa ni panic, labda kachepuka. Eti wewe panic, una panic vipi sasa wewe? Wewe utapaniki kwa staili gani hapo?